بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa kadri tumezoweza kupatiliza wakati, tumemaliza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya mada yetu kwa yale tuliyojaliwa kuyazungumza, waila sio yote. Sehemu ya kwanza tumezungumzia umuhimu wa malezi ya kijamii na nafasi yake katika Uislamu. Sehemu ya pili tumezungumzia uchambuzi wa misamiati iliyotumika katika kuunda mada hii, ikiwa neno manhaj, neno Qur'ani, neno tarbia na neno mujtama. Leo tunataka kuingia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu yenyewe tumeiita ni almujtama'ul jahili, jamii ya kijahilia, yani jamii iliyokuweko katika kile kipindi ambacho atatumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na itateremshwa Qur'ani kwa min ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii ile. Na ndio nikakusudia nikanena uchambuzi wa mazingira ya kijamii. Kwa nini jamii ya jahilia? Kwa sababu mfumo wa kimalezi popote ulipo, utoke kwenye Qur'ani, utoke kwenye kitabu chochote, utoke katika wataalamu wowote, lengo la kimsingi ni nini? Ni kuleta mabadiliko katika jamii ya wanadamu. Na ili mwanadamu aweze kuamini kuufuata mfumo ule unaoletwa, ukamwetea mtu ukamwambia hunu ndio mwongozo utatuokoa, hunu ndio mfumo ambao utatufikisha katika malengo yetu, pana haja ya kuthibitishiwa kwamba mfumo ule waweza kufanya mageuzi yale.
Na ndia bora ya kuonesha kwamba Qur'ani yaweza kuleta mabadiliko ni kuifahamu jamii ya kwanza iliyoteremshiwa Qur'ani ilikuwaje, na baada ya kuletewa Qur'ani ilifikia wapi. Na ndio hapa tunataka tujiulize masuala haya, tutupe haya masuala kabla ya kuiandaa mada, ambao wanazuoni ndio wameyatupa masuala haya. Suala la kwanza lasema jamii ya Kiarabu ambayo ndio ilikuwa mazingira ya moya kwa moya ya Qur'ani, na jamii ya ulimwengu mzima ambayo ndiyo mlengwa wa mwisho, kwa ila Qur'ani haikuja kwa Waarabu, lakini ndiyo mahala pa kwanza ilipoteremka. Je, hizi kwanza ni jamii zilikuwa zahitaji mabadiliko? Kwa sababu wewe unapoteremsha kitabu kama Qur'ani ambao lengo lako umetuambia litukhrija nnasa mina dhulumati ila nur. Je, watu kwani walikuwa kwenye giza mpaka uende ukawatoe? Ni nukta muhimu sana. Sawa Waarabu wa Hijazi pale, ama ulimwengu mzima wa wakati ule. Ukithibitisha walikuwa wako kwenye kiza, ndio tutakuja kwenye suala wahitaji mwangaza, na ni nani ataleta mwangaza, na je, hono mwangaza unao uwezo wa kuwatoa kwenye giza ama hauna? Pili, ni muhimu katika masuala tujiulize, ma hiya adatul mujtama'i al-arabi wa taqaliduhu wa dinuhu wa aqidatuhu wa siyasatuhu. Ni muhimu tujiulize, ile jamii ya Kiarabu ile iliyolengwa mwanzo ilikuwa ni jamii ina tabia gani? Ada zake zilikuwa ni zipi? Mila na dasturi ni nini? Aqida na fikra, miondoko yake ya kifikra ilikuwaje? Mipangilio yake ya kijamii na ya kiuchumi na ya kisiasa ilikuwaje? Haya ni mambo muhimu sana ambayo sitaki kuwarefushia sana, wakati umenibana, lakini ni zitu mimi huwapenda kuzikariri sana. Sisi mahala ambapo hufeli sisi Waislamu, na la kusikitisha ni kwamba si mwongozo wa Qur'ani yetu, sijui mambo mengine tumeathirika wapi. Qur'ani haiko hivyo, sisi tushikishie kwingine. Tumekuwa madhaifu sana katika kusoma watu tunaotaka kuwaongoza. Sawa Waislamu katika dawa wanaita dawa dakhilia, ama watu ambao ni mazingira tofauti na sisi. Kinyumeche, angaliani watu wanaotaka kutupiga sisi wanavyotusoma. Watu watumia bajeti kubwa sana na ujanja mwingi sana. Ndio leo mtaona mara wamekuja sijui mwanafunzi usoma Kiswahili, mara amekuja sijui ni mtu ufanya research ataka kujua mkoko, mara sijui yule ataka kuwajua nani. Hungia wakitoka na watumia mapesa tungu mzima, zile ni research kule zenda kukaliwa, kisha na maprofesa na mabongo wakazichambua, wakatujua sisi watu tabia zetu zikoje, ada zetu zikoje, mila zetu zikoje, miondoko yetu ya kufikiri ikoje. Kwa hivyo ukishakumjua mtu katika zitu hizi, ukitaka kumpiga utajua utampiga wapi. Ndio nataka kuambia nasaha hususan vijana, Katika utumiaji hunu wa social media. Moya, kuna semina moya nilihudhuria Arabuni, ilikuwa warsha ndefu, na kwa bahati nzuri katika baadhi ya mafundisho tulibahatika kupata watu waliosoma wa hali ya juu takriban miaka 5 iliyopita. Mmoja katika maprofesa wakubwa anaohusika na mambo ya kijamii haya na mambo ya kiidara, katika kitu alichotuambia, aliingia ushishie simu yake hii mkononi, akitueleza haya na uambia nyinyi kwamba hizi social media zimewapunguzia kazi kubwa ya kuweta watu. Sijui umeelewa? Zamani walikuwa wataka kumsoma mtu Kivayu huko, Ishakani huko, hubidi wafanye nini? Wasafirishe mtu kutoka Ulaya mpaka asikilie kule, mpaka asikilie Amu. Amu wapi na ulimwengu jamani? Leo mumewapunguzia kazi kubwa, huwapekea wenyewe habari zenu. Kamwambia vipi? Akanambia wewe waona nyi mangia maposti mateka tu, mtu keze na mkewe, mtu keze, yani mumejifunua wazi mpaka mila zenu ndani ya majumba, munavokula, munavovaa, munavoishi. Wao watakuwa data tu, mpaka zile argument zenu mkijadiliana kisiasa, munavotukanana, munavojibizana, ukuchu wenu munavouonesha, upumbavu wenu munavouonesha, wao zote zikuwa data. Hawa kumbe ukiwatilia twari hili waweza kuandikana kwa simba wa siku 3, shawajua. Wawasoma muna tabia gani ya kuhakikisha habari, ama mkitupiwa tu habari kwenye mtandao mwendao nazo, hawa watu upekeshwa kwa propaganda, shawasoma. So wana data kamili ya age tofauti yenu, tangu vijana mpaka barobaro mpaka wasomi mpaka wanasiasa mpaka nini. Na sisi tumejifungua open kwenye mambo haya. Hata masala yale ya dini tumekhalifu. Si kila neema huoneshwa, si kila ukinunua nguo mpya wewe ni uipige picha uiweke kwenye mitandao, si kila wewe ukiwa leo umekula chakula kizuri nyumbani ukipige picha ukiweke kwenye mitandao, si kila mtu hupata kile unachopata wewe, si kila mtu huvaa kile unachovaa wewe, si kila mtu ana sofa set katika sitting room yake kama namna ulionayo wewe. Istainu ala injahi bilkitman. Mtume ametuambia katika hadithi aliyopokewa, jisaidieni mara nyingine katika kuendesha haja zenu za kibinafsi kwa kusita. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, kila neema yahusudiwa. Leo utakuta sisi mtu mambo ya vijana zake, mambo ya mke, kuanikana tu, kuanikana bila ya dharura. Hizi zitu mataka muzirudie, na hizi zitu mataka vijana wafanyiwe warsha za kuwa train. Na mimi nawalingania kama wako hapa organization hizi za youth na nini, pangeni zitu kama hizi kuwa train vijana jinsi ya kutumia hini mitandao na limit ya kutumia, na ni kipi mpaka wapi katika maisha yako ya kibinafsi waweza kuyaweka kwenye nini, kwenye mitandao, mbali na hukumu za kidini na yanaoendelea ulimwengu. Turudi kwenye mada sasa. Watu ni muhimu wajue tabia zao, ada zao, ndio utajua mabadiliko yatakuwaje. Sasa insha Allahu taala, katika siku mbili hizi tatu, tategemea leo na kesho kama nimeafikiwa ama mpaka kesho kutwa, nataka tusimame na kipande hiki kuhusu jamii ya Waarabu kwa jumla, na ndio mtasimama sana, na ikiwa wakati uko tutasoma na ulimwengu kwa jumla ulikuwaje. Lakini kwanza tuanze na suala hili. Je, Waarabu Kabla ya kuwetewa Qur'ani na kabla ya Uislamu na kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watu wamestaarabika ama walikuwa ni watu hamaj, wanyama wasioeleweka? Pengine mtashangaa wengi katika nyinyi kwamba unani sote twajua walikuwa watu wa kustaarabika. La, si hivyo. Kuna research zasema kinyume na mnavyojua, au kwa ibara nyingine kuna mjadala, na hapa ndipo mtawaona hawa wanaoitwa mustashriqina, orientalist, hawa wanaokuja huku wakatusoma kisha wakatuandikia zitabu, kisha sisi tukarudi tukazitegemea zitabu walotuandikia wao kuhusu historia yetu, wanavopenyeza ndani silaha za hatari. Hawa walipokuja pia kuusoma Uislamu kule Arabuni, wakati Waislamu wameanza kuanguka, wakawa wao ndio watafiti, ndio wana research, wameandika zitabu zikubwa zikubwa shekhe, na baadhi ya zitabu mpaka wewe shekhe huwezi kuusoma Uislamu mpaka uzitegemee na zitabu zao, lakini wamepenyeza katika zitabu zao baadhi ya sumu ambayo huwezi kuziona haraka. Mfano yani, katika sifa kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika sifa kubwa ya kitabu hiki tunachojifaharisha nacho cha Qur'ani na miujiza, ni kilivyoweza kitabu hiki kuwabadilisha watu wasoyua mbee wala nyuma, kuwafanya ni viongozi wa nini wa ulimwengu baada ya muda mchache wa miaka 23. Juzi niliwaambia Japani kuinuka pale ilipokuweko mpaka kurudi ilikuwa miaka ngapi? 50, sio? Na ni Japani tu, na haikuwa ulimwengu mwingine uko nyuma alitukua, lakini kuwainua Waarabu nitakavyokuja kuwaeleza walivyokuwa, kuwatoa pale walipokuweko mpaka kuja kuwaweka ni viongozi wa ulimwengu kwa kazi iliyofanyika kwa miaka 23, kazi iliyofanywa na kitabu hiki na kazi iliyofanywa na mtu huyu, yatosha kwa mwenye mato kuthibitisha kwamba huyu alikuwa ni mtume. Tosha kwa zipimo za kijamii. Hakuna ulimwenguni mtu yoyote aida hiyo aliweza kuweta mageuzi ya kutanganya ulimwengu kwa kasi ya muda mfupi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wataka kugonga hapo, wataka kukupokonya hicho chombo. Watakupokonya vipi? Hawaji wakakwambia moja kwa moja, wamekuja ki research na kwamba wao wana akademia, na wamekuja wao wale wafukuzi wakwenda kuzengea msikiti shanga ulikuweko chini ya nini. Wamekuja sasa wamedai kwamba la, Waarabu sivyo mnavyojua nyinyi. Waarabu walikuwa ni watu kabla ya Uislamu wako mbee hatua alfu, sivyo kabisa vile nyinyi mnavyofahamishwa, kiukulima, kimajenzi, kiarchitecture, kibiashara, kinini. Mmoja takuja kuwasomea sasa hivi maneno yake, ametunga kitabu hasa mmoja na lake ama ina Kiingereza mpaka ufanye mazoezi kuyatamka, aitwa Gustave Le Bon, na kimeandikwa kwa Kiarabu na kwa Kizungu. Kitabu hivi chaitwa Hadharatul Arab, Kiarabu kigogo litakipata. Hadharatul Arab, ustaarabu wa Waarabu. Na amekuja, ukikisoma ni kitabu kimeandikwa katika methodology za uandishi na uthibitisho, na mpaka mapicha ameweka ya zile majumba ya zamani makubwa makubwa na research alizozifanya. Anachotaka kuthibitisha nini? Yeye hakwambii moja kwa moja, ni kwamba la, Waarabu walikuwa ni watu wako sawa sawa, wameendelea, wala Qur'ani na Mtume hawakuwaongezea kitu.
Hakuna kitu kikubwa kilichoongezwa isipokuwa tu ni kusahihisha pengine mambo ya kuabudu abudu masanamu, wakabadilishwa wakapekwa kwenye tauhid. Sasa turudi tena kwenye suala letu. Je, Waarabu walikuwa na ustaarabu kabla ya Uislamu ama hawakuwa na ustaarabu? Kuna misimamo mingapi? Miwili katika kujibu suala hili. Kisha na sisi inshallah tutatabaruku kueleza msimamo wa tatu ule tunaouona. Msimamo wa kwanza ni wa kundi la wengi Waislamu, na nitawanukulia kama mfano maneno ya mwanachuoni si wa zamani wa Pakistani ama Afghanistan, mmoja katika nchi mbili, aitwa Abul Hasanin An-Nadawi, wenyewe wamuita Ibn Taymiyyah as-Saghir, au ndio Ibn Taymiyyah wa zama hizi, Ibn Taymiyyah al-Asr, Abul Hasani An-Nadawi. Huyu ana zitabu kadha wa kadha. Kimoja ni As-Sira An-Nabawiyya ameandika, kimoja ambacho hiki ndio nitakitaja na inshallah nitakisambaza kisha, akiita kitabu kidogo tu, akiita Madha khasira al-alamu binhitati al-muslimin, ni kipi walichokosa wanadamu Uislamu ulipoanguka. Yani katika karne ya 11, si ndio baada ya khilafa ya Ottoman Empire, Uislamu ulifanya nini? Ulianguka ulimwenguni. Sasa yeye auliza suala, baada ya kuanguka Uislamu katika kuongoza ulimwengu, ni hasara gani iliyopatikana katika ulimwengu? Kitabu chake, mwanzo wa kitabu chake aeta taswira ya Waarabu kabla ya Uislamu walikuwaje, na nawaomba muwe na subra niwasomee maneno yake mumpate muone taswira yake ambao ndio taswira ya wengi. Anena, ba'atha Allahu au bu'itha Muhammadun ibnu Abdillah, alitumilizwa Mtume Muhammad mwana wa nani? Wa Abdullah. Walalamu binaun usiba bizilzalin shadid, ulimwengu ni mithili ya jengo lilopigwa na mtetemeko wa ardhi mkali sana. Mupo jamanini? Aita taswira kile kipindi cha mtumi sasa yuwaja, asema ulimwengu ulikuwa ni mithili ya jengo kubwa la ghorofa kadhaa, lakini limepigwa na nini? Mtetemeko wa ardhi mkubwa sana. Hazzahu hazzan anifa, mtetemeko ulolitingisa lile jumba matingiso makubwa sana. Fa idhan, ukitahamaki wakati ule, kullu shay'in fi ghairi mahalihi, hakuna kitu kimebaki mahala pake. Tukua boksi mathalan, ama sinia kubwa, panga zitu katika ile sinia, kila kitu kiweke mahala pake au ndani ya lile boksi. Baada ya kuzipanga kila kitu umekiweka mahala pake, litukue lile boksi lifanye nini? Lisukesuke, ama ile sinia uifanye nini? Uitingise, kisha uiangalie katika ule mpangilio uliopanga zitu, kuna kitu kimebaki mahala ulipokiweka. Ndivyo anavyotaka kunena Abul Hasan Nadawi. Ulimwengu ulipigwa na mtingiso wa ardhi, si mtingiso hunu yani, mpaka ukitahamaki kila kitu hakiko mahala pake. Famin asasihi wa mataihi ma takassara, miongoni mwao katika msingi wa ile nyumba na zombo zake kuna zilizovundika vundika. Jamani, kinaya ni tashbihi hiyo, itukueni kijamii. Wa minhu, na katika baadhi ya zitu katika ile nyumba, maltawa wa naatafa, kuna zilizopinda na zikafanya chongo. Wa minhu ma faraka mahallahu laiqa bihi wa shaghala makanan akhar, kuna na zingine zimeondoka mahala pake panapostahiki na zikaenda zikawekwa mahala pake pasipo stahiki. Wa minhu ma takaddasa wa takawama, zingine zimefanya kutu na zimeoza. Wa minhu, zingine anena mafasuda, zimeharibika. Mtume akasimama kama ule mzima moto, Alokimbilia kumetokea zilzal, akija mbele ya nyumba aona nyumba ni hali hiyo. Na Mtume ndivyo alosimama alipokuwa akenda akiketi Gharu Hira kule, akiketi jabalini peke yake akiabudu. Sisi wana labda alikuwa akiswali tu kule na kueta uradi. Alikuwa zaidi akitumia wakati kufikiri, akitumia wakati kufanya nini? Kufikiri, akiangalia jamii yake ikoje, ataanza wapi, atapitia wapi na atamalizia wapi. Ndivyo alivyokuwa akiketi. Kwa hivyo Mtume alisimama, Abul Hasan Nadawi asema, auangalia ulimwengu biainil anbiya, kwa mato ya mitume, si kwa mato ya wanasiasa. Amenifurahisha mno Abul Hasan Nadawi. Kwa nini ninene namna hiyo? Ni wengi wasimamao wakawahurumia jamii zao katika hali mbaya walio nazo, na wakatoka wakazieleza vile zilivyo, lakini huwa lengo lao ni nini? Ni kuwabadilisha watu ama ni kusafiria wale watu? Utawaona watu wale wale khutba zao kabla hawajapata kura ni tofauti na khutba zao baada ya kupata kura. Kwa hivyo asema nadhara ila alalam, Mtume alisimama akauangalia ulimwengu, laisa biuyuni sasa, si kwa mato ya wanasiasa, bali biainil anbiya, kwa mato ya nani? Ya manabii. Bas, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Bas, tumekuja kuwakomboa, hatutaki kitu kingine chochote. Nadhara ilaihim biaini al-anbiya, alipoangalia kwa ito la mitume aliona nini? Abul Hasan Nadawi anena faraa insanan hanat alayhi insaniyatuhu, akamuona mwanadamu tu kwa ina, lakini wanadamu wake umekuwa dhaifu sana. Raahu, vipi umekuwa dhaifu? Raahu yasjudu lilhajar washajar wanahar, mwanadamu mwenye akili mwenye kila kitu apija ondo mbele ya jiwe, apija ondo mbele ya mti ya bao limezochongwa, aabudu. Waweza kunifikiria mtu usimeme mbea jiwe amezolichonga kwa mikono yake kisha huliomba? Waweza kunambia ubinadamu wake umesikilia wapi mtu kama huyu? Raa insanan hanat alayhi insaniyatahu, raa insanan makusa, alimwona mwanadamu amezunguliwa kinyume nyume. Qad fasudat aqliyatuhu, mentality yake ya kufikiri shaharibiwa, mpaka amefika wakati yaliyo wazi yayahitajia dalili, yasiyokuwa wazi huyaamini bila ya dalili. Subhanallah. Yani waja kumwambia mtu wewe waabudu jiwe? Naam. Kwa nini waabudu jiwe? Kwamba mambo yako wazi, hataki dalili. Yani la kuabudu jiwe halihitaki dalili, lakini la kuambiwa kuna Mungu mmoja mwenye uwezo ndio aliouumba ulimwengu, wakwambia majnun. Mupo na mimi jamani? Nini nisiteremshe kidogo? Ndio haya leo tulionayo pia. Mambo maovu twayafuata bila ya dalili, mambo mazuri wayahitajia nini? Dalili. Kila mtu ataka kujadili kila kitu. Kwa nini naswali mimi? Kwa nini nafunga mimi? Kwa nini mimi nisile riba? Kwa nini? Mashallah, tuna ujasiri wa kuchallenge kila hukumu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Msinifahamu makosa, sijakataza, tuulizeni, tuelimikeni, lakini tunayoetewa na hawa jamaa majiwe ya ulimwengu huyapokea, wala lalina amina, hakuna tuuliza. Vaani barakoa, vaa barakoa, wekani social distance, wekani, usishumue mbele ya mwendani wako, usishumue. Taban, siko kwenye kupinga mambo haya, lakini yaliteremka aya, yaliteremka hadithi, mambo haya.
Na kuna watu wayatukuzie shekhe kama khamsu salawat. Ukimwambia ni nini? Ni sanamu wa sayansi imenena. Sawa? Ni sanamu wa biology amefanya nini? Amenena. Ni sanamu wa mazingira amenena. Ni sanamu sijui kadhaa amenena. Lakini swali rakaa mbili, Kwa nini swali rakaa mbili asubuhi? Nataka kukinaishwa. Kwa nini swali rakaa nne asubuhi? Nataka kukinaishwa. Kwa nini nisitukue mkopo benki na riba? Nataka kukinaishwa. Nipoe dalili. Umesoma zitabu zingapi mpaka sasa kuhusu corona wewe? Umefanya research ngapi mpaka sasa kuhusu kirusi hiki cha tembea vipi? Utasikia mtu, nimeona kuna klipu imetuma. Shekhe, sikutaka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kaambia kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Utaona kuna klipu ilitumwa kwenye grupu ya WhatsApp. Kuna klipu iliona kwenye Facebook. Hata kotini siku hizi si hoja. Sababu zatengenezwa hizi zitu, zafanywa fabraka. Huyu ndio tunaomuita insanan makusa, mwanadamu amezozunguliwa, huamini yatakao dalili bila ya dalili na hukanusha yasohitaji dalili mpaka apoe nini? Mpaka apoe dalili. Ndio maneno anenao Abul Hasan an-Nadawi, raa insanan makusa, alimuona mwanadamu amezunguliwa kinyume. Falam taud aqliyatuhu tasighu albadihiyat, ati akili yake haikubali tena mambo yaliyo wazi. Wa taqilu aljaliyat wa fasuda nidhamu fikrihi, mfumo wa kufikiri kwake umeharibika. Huyo ndio mwanadamu. Fa idha an-nadhariyu indahu badihi wal badihiyu indahu nadhari, ikitahamaki yaliyo wazi kwake yamekuwa ndo hayako wazi na yasokuwa wazi yamekuwa yako wazi. Akaendelea Abul Hasan an-Nadawi mpaka mwisho akafika akazivanga zile tabia, akasikilia, akanena kwa lugha fupi, ni jengo lililoporomoka, hakuna kilichobakia katika jengo lile. Hii ndio hali ya Waarabu walivyokuwa kabla ya nini? Ya Uislamu. Huyo ni Abul Hasani An-Nadawi na wengi katika waandishi wa Kiislamu. Na kama utaweza kusoma na kuomba rudia uipate taswira yake katika kitabu chake Madha Khasira al-Alamu binhitatil Muslimin. Upande wa pili kuna wanaonena la sivyo hivyo mnavyofikiria, kwamba Waarabu walikuwa ni watu kama wanyama, hawana chochote, hawajui chochote, ati Uislamu ndio umekuja kuanzisha alfube. Sivyo hivyo mnavyofikiria. Kwa mmoja ni huyo anaitwa Gustave Le Bon. Nitapenda kuwanukulia kidogo pia dalili zake. Maneno yake marefu, lakini kimsingi ukiyafupisha ametegemea dalili tatu katika kuthibitisha kwamba Waarabu walikuwa ni watu wanaostaarabu kamili. Dalili ya kwanza ametegemea ujudu kusurin wa abniyatin dhakhmatin fil Yaman, kuwepo majengo na mapalas makubwa makubwa yalothibitishwa na wanahistoria wakubwa wale wa kutembea, na mengine yaliyokwenda kuonekana athari zake na wale wakaguzi wa kiathari, inaitwa anthropology, sio ile yakawekwa hususa Yaman, ambao baadhi ya maendeleo ya Yaman yamezungumzwa na Qur'ani, ya ule mfalme mmemsahau Balqisi, sio ule alikuweko wapi? Yaman. Saba. Ule Hudhud, sio Nabii Allah Suleiman alipotea katika zombo za kijasusi za Nabii Allah Suleiman, alipotea siku kadhaa. Nabii Allah Suleiman akanena, ni nani mimi simuoni Hudhud, nitamwadhibu au anietee habari za yaqin. Hudhud alipokuja akamwambia, natoka huko upeo wa ulimwengu, pembe ya ulimwengu, nimekwenda kudirika kaumu humshirikisha Mwenyezi Mungu na huongozwa na mwanamke.
Ndio akamwandikia barua Nabii Allah Suleiman, akamwambia nenda ukampelekee Hudhud. Akaitukua barua akaenda akaipeleka, ndio ile innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim katika suratu Naml. Ilipofika kwa Balqis, Balqis akawakusanya mawaziri wote wa ile nchi, akawashauri aftuni, nipeni fatwa jamanini, tupambane ama tusarenda, tukubaliane naye. Wengine wakanena sisi ni ulu ba'sin shadidin, sisi ni jeshi la kisawasawa, sisi ni kadhaa. Balqis akasikiza maneno akatoka na conclusion, akamwambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Musteze na watawala hawa. Yeye alifikiri Nabii Suleimani ni kama wale zile super power za kilimwengu, kama Amerika leo alivyoifanya Afghanistani, kama Amerika leo alivyoifanya Iraki, kama leo walivyoifanya Somalia, kama leo wanavyoifanya Yaman na Syria na Libya. Wakiingia mahali afsaduha. Sasa yeye akamwambia, mimi naona kwanza tumjaribuni huyu, ana tabia za kifalume falume ama ni mtu sampuli nyingine. Ndio akapekewa zawadi zile, akatiliwa chambo cha kuhongwa. Allah Suleiman akaziiza akajua huyu si katika sampuli ile, bata twende. Sasa ukisoma kile kiswa chote utawaona walikuwa ni watu, ni umma wenye serikali, wenye utawala, wenye bunge, wenye mpaka ushauri na mabaraza ya mawaziri, wenye ukulima. Ndio watu wa kwanza walojenga kitu kinachoitwa uitwaje kile bawa, sio lile la kuziba mai ya mto kisha likatatawanya na likazalisha umeme, ndio ile kiitwa Saddu Ma'rab, sio? Wao walilijenga likikontroli mai na kilimo, na baadaye lilipokuwa kuvundika lile, sitaki kuingia sana kwenye historia yo, lakini ni tufaidishane. Lilipovundika lile bawa la mai kule, ndio lilisababisha makabila mengi ya Yaman kutatawanyika ulimwenguni. Miongoni mwao ni Jurhum, wazazi wake Nabii Ismail upande wa mama, wale ndio waliokuya paka Maka huko Nabii Allah Ibrahim akaenda akakutana nao. Jurhum asili yao ni kabila ya wapi? Ya Yaman. Miongoni mwao ni Aus na Khazraj, Ansari wa Madina waliompokea Mtume wakamnusuru ni watu wa wapi? Wa Yaman. Wale ni wa Yaman wote, ni Adnani, ni Qahtaniyin, si Adnaniyin. Waarabu kuna matumbo mawili jamani, kuna Adnaniyina na nani na Qahtaniyin. Si Mtume Muhammad watu wa Hijazi huko ndio ile wa Adnanun bila raibin inda dhawil ulumi an-nasabia. Hawa ni watu wa Adnan ambao ni mix. Hawa wanaitwa ni Arabun musta'riba, ni Waarabu wamezongia kwa yu kwenye Uarabu, ni mix. Lakini Qahtaniyun huitwa al-Arabu al-Ariba, ndio Waarabu original safi, na ndio wa Yaman. Sasa kina Aus, kina Khazraj, zile zote zile ni matumbo ya wapi? Ya Yaman. Sasa huyu asema, huyu mwenye kitabu cha Hadharatul Arab, ukisoma ustaarabu uliokuweko Yaman, toka nenda upande wa kaskazini, sasa ngia hii inayoitwa Sham, Syria, Palestine, Jordan, fanyani research muangalie, kuna baadhi ya majumba yana maelfu ya miaka kule, kina hizo Babylon, Iraqi, zilikuweko kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi natija, huyu ajenga dalili yake ya kwanza kuwepo majumba makubwa makubwa. Na nyinyi mwajua watu wa yeo jamanini, watu hayaangaliwi yale majumba tu kwa mawe, huangaliwa elimu iliyokuweko nyuma ya kujenga majumba yale. Ile architect inaeleza mambo mengi. Asema hii ni dalili ya kwamba hao watu walikuwa na ustaarabu mkubwa. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili asema ujudu alaqat tijaria, Kulikuwepo mahusiano ya kibiashara, hata Qurani yenu yanena liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Watu wa Maka walikuwa wana safari mbili za kibiashara kila mwaka, moja wakenda Sham, moja sijui wakenda yani mipaka ya Rome ya superpower kule na mipaka ya dola ya nini ya Furs ambayo ni superpower kama leo China na nani na Amerika. Sasa asema siku zote aandamanao na amezoendelea, na yeye lazima afanye nini? Aendelee. Angalia tu leo watu watasafiri, watakwenda Dubai. Wewe utakwenda kibiashara, unaenda kununua zitambara na mashuga na mabayo ya ukuzanya, sio? Lakini taratibu taratibu waathirika wewe bila kujijua. Ukienda kule utaingia madukani, utanunua zitu, utaona marketing inavyofanywa kule, watu wanavyouza. Mara tutakuona ukija huku pap, umebadilisha kitu katika biashara yako, mara pap umeongeza kitu katika biashara yako. Kawaida watu hutabana na huambukizana katika mambo ya kiustaarabu na kiutamaduni. Sasa asema uwepo wa mahusiano ya kibiashara baina ya mataifa ya Kiarabu na mataifa yaliyoendelea ni dalili ya kusambaa ustaarabu kwa Waarabu, ambao mahusiano yale yalikuwa si ya mwaka wala si ya miaka 10, ni ya mamia ya miaka. Tatu, dalili yake ya mwisho, lugha. Hakuna taifa ambalo litaendelea katika lugha yake mpaka iwe lugha itazingatiwa ulimwenguni, wawe watakuwa ni watu katika mambo mengine wako nyuma. Chombo cha lugha hutembea sambamba na mambo mengine. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na hakuna kipindi Waarabu walikuwa wamesikilia kilele katika kuviva lugha yao ya Kiarabu kama kipindi kile karibu kumteremshwa Qur'an. Mpaka kulikuwa kuna soko kiitwa Soko Ukadh, ukirudi katika historia, na hii soko likifanywa kama sisi hapa sitajua kuna siku za soko baadhi ya mii, ilikuwa pale sokoni hakuzanywi bidhaa, kuzanywa zitu zingi, na hakuna bidhaa ghali. Si kila mtu sokoni wenye kupeka mitumba, wenye kwenda na ng'ombe, mwenye siku ile ana mbuzi wake. Siku ile hakuna bidhaa ghali, ukiondoka utaondoka milionia kama ukenda na shairi likaungwa mkono. Huzanywa zitu, lakini bidhaa ghali iliyokuwa ikizanywa katika suku Ukadh ni mashairi. Kulikipigwa baraza la wale mabanyenye wa Kiarabu kina Walid wale wakiketi, watu wakija wakisoma mashairi yao, kisikizwa nusu ondoka, hana kitu, hana maguayo kama hiyo. Alewa ukianda meliua shairi limo ama halimo, mpaka yakitauliwa yakitauliwa mpaka yakibaki yale yaliyoshinda. Likishinda shairi lako, subhanallah, sizifurushi za dinari na dirham zilizokuwa zikikuangukia mwanzo. Pili, lilikipitishwa kuangikwa kwenye Alkaba. Si leo ambao umepata shahada ile zawadi ya Nobel ya ulimwenguni, wao walikuwa hawana hiyo. Wao shahada yao ni kwamba shairi lako litaangikwa kwenye nini? Kwenye Alkaba. Na mashairi yalobahatika kushinda yakafikia kwenye zipimo za kuwekwa kwenye Alkaba ni mashairi mangapi? 7 peke yake. Yaitwa Almuallaqatu as-sab'a, yametungiwa zitabu peke yake haya. Almuallaqa, muallaqa Kiswahili ni kitu kilichotungikwa, kama ule mwanamke ambaye hukumuata hukumuoa. Katika fiqh huanguliwa ye muallaqa, yani la mutallaqa wala muzawaja, hakuolewa, haitambui imeolewa kwenda Henry, na haitambui amewatwa kumpa talaka yake huyampa. Kwa sababu wenye fiqh humankuwa ye muallaqa, yani ametungikwa yu kwa yu, hayui huku hako na huku hako. Sasa yale mashairi yalikiangikwa, jamanini, sharti muiue Alkaba mpaka yeo sitwaitukuza Alkaba, lakini sharti muiue Alkaba kwa Makuresh.
Pata kuangikwa shairi lako ukatauliwa wewe ni mwenye kufagia pale nde, si ndani. Leo ukapata tu ukatauliwa mwaka hunu ndio utafagia pale nde ya Alkaaba. Waweza kuhonga kama kuomba tenda leo, si kwenye serikali za kaunti tena, kuomba tenda kama hizo za Lapset aliyopewa juzi China, za hiyo barabara hizo, sijui ni bilioni 17 sijui na gani. Ni tenda ikisawa sawa shaka ukiipata. Kuna tenda zilikuwa zikitoka kwenye Alkaaba za kunywesha watu mai. Shawahi kusikia tenda hizo wewe? Siku zile za haji wewe ndio utakuwa ushishie buli hutilia watu mai ya kunwa. Watu upigania na huhonga kuipata tenda hiyo. Haya, wewe tukuliwe shairi lako liangikwe kwenye Alkaaba na litangazwe kwamba ndio shairi best. Wewe wazungumza asru adhahabi lilughati alarabia, kipindi cha dhahabu cha lugha ya Kiarabu. Huyo afikia, nimeyafupisha maneno yake conclusion, kupitia dalili hizi tatu: majengo ya maendeleo, mahusiano ya kibiashara, ukuu wa lugha, ni dalili bora ya kuonesha kwamba Waarabu walikuwa na ustaarabu wa kisasa, sivyo vile mnavyofikiria nyinyi kwamba walikuwa ni ummiyina sijui nini nini. Kaendelea. Vipi tutamjibu huyu? Nao dakika 5 tutamjibu dalili moja, lakini kesho tutaka tumalizane naye, sababu nana suala nataka kulijibu kidogo. Dalili ya kwanza, sitofuata mpangilio wake, nitaziangalia rahisi, naenda kwenye ngumu. La mahusiano. Ni nchi ngapi za Waafrika zilitawaliwa na wazungu? Tukiwa sisi ni wamoya, Kenya karibu zote ha? Tuliketi chini ya ukoloni wa wazungu kwa miaka mingapi? Allah yaalam, mwenye 50, mwenye 100. Tulitangamana nao, hatukutangamana nao? Baada ya kutoka kwenye ukoloni walituatia maendeleo gani? Ha? Waliziataje hizi nchi? Hazina kitu. Mpaka leo Mwafrika yuwapigana kuweza kujimudu kuziendesha nchi zake. Kama kungekuwa kuandamana na aloendelea na wewe huendelea, itakuwa bora zaidi kuishi na mtawala aloendelea, alokutawali miaka, na wewe ufanye nini? Uendelee. Si mmenipata jamani? Ni dalili yangu ha? Si yeye Hugo Stove alisema maadamu wewe husafiri kwenda Dubai, ukirudi ukitangamana na waloendelea, husafiri ukaenda Hong Kong, husafiri ukaenda wapi kule huku Thailand huitwaje ile Bangkok sijui na wapi, ukifanya biashara ukirudi, basi na amu kutaendelea tu. Si hivyo. Ni sharti unayetangamana naye awe ana mato ya kibinadamu ya kutaka uendelee na wewe, hana mato ya kikoloni ya kukubakisha, kukutumia na kukupa maendeleo kwa kadri ya kukubakisha ni soko yake. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo huyu bwana ametufinya kidogo, ametutanganya. Atwambie walitangamana na kina nani, na wale walotangamana nao walikuwa wana tabia zipi? Ni za kikoloni, ni dola ya Kifursi na dola ya Kirum, ni kama Amerika na Russia na China leo. Waweza wakaja wakaishi kwenye nchi yako miaka 20, 30, 40, wakenda zao wakanyonya dhahabu zako, wakanyonya patroli yako, wakanyonya nini zako, makulima yako, wakakuata wewe pale pale. Likizidi watakunenesha kizungu chao. Kubwa watakalokukuatia ni kwamba na wewe utakuwa hupronounce Kiingereza kama wao, utakuwa huvaa suti na tai kama wao, bas utakuwa hula baga na chipsi na nini, utawata mambo ya mkate wa sinia na mkate wa jojo na mkate wa nyama, utabadilisha maina, utakuwa sasa ni baga na nini na nini. Hayo ndio maendeleo makubwa, lakini mpaka mashini za kutengeneza baga, mpaka mashini za kutengeneza suti, utakuwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa. Sijui mmenielewa mpaka hapa?
Nisimame, nitamrudia kesho insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kuna suala jamaa ameniuliza, mtanisamehe kidogo, dakika mbili tatu. Suala lenyewe huyu ameniambia, ustadhi, umetaya katika darasa yako ya yuzi kwamba ardhi ni dori, lakini anavyosema yeye mwenyewe ameninukulia aya mbili, sema Qur'ani nena wa ilal ardhi kaifa sutihat au wallahu ja'ala lakumul ardha bisata. Sasa bisata ni kitu kilichodori ama kitu kilichonyoka? Sasa ni vipi haya? Hiyo nukta ya kwanza suala ameniuliza. Suala la pili ameniuliza, iwe ni dori iwe si dori, sisi kama Waislamu itatusaidia nini? Toba, swala lake la pili amenisaidia kumjibu swala la kwanza. Sijui umenielewa? Swala lake la pili amenisaidia kumjibu swala la kwanza, kwa sababu swala la kwanza hata kujua ni dori ama si dori, lakini kisha nena, kwani kuna faida gani? Hakuna faida yoyote, basi usinisumbue basi, haina haja nikijua. Toba, nafanya mzaha jamani. Ardhi ni dori ama si dori, si katika arkanul Islam wala arkanul iman wala katika usulu dini wala nini. Anaoamini ni dori, anaoamini si dori, haina natija ya kutoana kwenye Uislamu wala kupekana peponi na motoni. Sharti tujue vitu kama hizi. Hizi ni vitu za kisayansi na za kielimu na zathibitishwa kulingana na muda. Kwa hivyo si jambo kubwa haya mpaka tukaweka mjadala kama talqini na nini, ule ndori ule si dori, ane nao ndori ane nao si dori. Hatujaharibu itikadi ya Kiislamu wala hatujavunda ibada za Kiislamu. Una uhuru wa kuamini vile unavyotaka. Ama kuna faida gani? Ipo faida, ipo faida. Kama kuyua muyao wa pwani na muyao na kufuma kwa mai, kwa ule ambaye hahusiki na mambo ya bahari aweza kuona kwake ni kupoteza wakati. Kuyua yeo mai yataya saa ngapi, yeo yatafuma saa ngapi. Lakini muulize ule mtu asafirio kwenda zisiwani, ataka kuyua mkanda kutapitika ama hakupitiki, sio? Ataka kuyua chombo kitaondoka saa ngapi, akiondoki saa ngapi. Kwa hivyo yanao faida, yanao faida. Haya mambo yanaopigianwa mayowe yeo ya mwandamo wa mwezi, tufuate mwezi wa ulimwengu, tufuate kila mtu mwezi wake. Moya yanarudi kwenye alaka ya mambo haya ya matlai ya mwezi na ardhi ndori, na kila ikizunguka mwezi kutoka mahala sampuli nyingine. Kwa hivyo pia ni masala ya elimu haya, tutataka tuyasome na yatatufaidisha. Ama kuzijibu zile aya ni bahthi ndefu, nikitaka kuziandama aya baada ya moya. Je, kunena bisata inamaanisha ni dori ama si dori? Lakini nitakomeka hapa. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin.